Ameturidhisha na mimi leo nimependa sana show yake. Hiyo ni moja. Ukija kwa Ahmed Ally hana mpinzani. Hawa wengine wote wanajaribu, sababu kila anachokianzisha Ahmed Ally hakuna anayeweza kukijaribu. Kwa hiyo nimependa uingiaji wake na nimeufurahia.
Na hapo hapo kwenye uingiaji umesema Ahmed Ally hana mpinzani. Nimezungumza na Ali Shabani Kamwe, msemaji wa Young Africans. Amesema kwa mara ya kwanza kisima cha burudani, manake hajawahi kushiriki kwenye utambulisho wa timu yake. Muda wote amekuwa akiwaachia watu, yeye akikaa kwa mbali. Msimu huu amesema kwa mara ya kwanza anataka aje kuishtua dunia. Unafikiri ataweza? Kwa maana ni msemaji mzuri, amefanya makubwa ndani ya kitengo chake, lakini kuja kutambulisha na akashtua kweli dunia, unadhani anaweza?
Kila mtu atatambulisha kutokana na nafasi yake. Kila mtu atatambulisha kutokana na nafasi yake. Lakini nafasi aliyotumia Ahmed Ally mimi nimeikubali, hiyo ni moja. Alafu mbili, mimi sioni kama atakuwa na jipya sana. Maana yake ukiona wanaume wanatafuta vichwa vya kupiga, sijui wanatafuta vichwa gani mpaka waje waonyeshe maajabu. Nilikuwa nataka niwaulize, je, wanataka tuwape vichwa gani? Maana wanaume wana vichwa viwili.
Bwana Kamwe, unaulizwa na babako, unataka kichwa gani?
Maana wanaume wana vichwa viwili. Mimi nimpe kichwa gani? Nimpe kichwa kikubwa au nimpe kichwa kidogo?
Nani? Mwanao sasa.
Hao wanaotaka vichwa.
Na mwanao sasa anataka?
Nimesema wao wanaotaka vichwa. Nimpe kichwa kikubwa au kichwa kidogo?
Kidogo ndio.
Sababu wanaume wana vichwa viwili. Hilo wataamua wao.